Njia za kutumia mahakama za maslaha ili kutatua mizozo ya kijamii katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya zimeonekana kutozaa matunda kutokana na kukithiri kwa visa vya ubakaji na dhulma miongoni mwa wanawake. Kwa sasa wazee wa eneo hilo wamekiri kuwepo kwa mapungufu haya na wameahidi kufanya kazi na wataalam na hata vijana katika kukabiliana na visa hivi. Hamza Yusuf amefuatilia kisa cha msichana mmoja anayelilia haki pamoja na kupokea maoni kuhusiana na kisa hiki na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Imekuwa ada kwa jamii za hapa kupata suluhu kwa mambo ya uhalifu kupitia njia ya mazungumzo ya wazee. Lakini kwa msichana huyu mwenye akili tahira aliyedaiwa kunajisiwa na kijana fulani, huenda kesi chake kikawa tofauti.
Ati mwanaume anaenda anadhulumu mama ama msichana, hatuwezi kubali. Huyu msichana amerepiwa, she has been raped and we want justice. And tonight we are sleeping here in front of Modogashe Police Station. Tunataka askari wachukue hatua haraka haraka kabisa.
Msichana huyu aliyedhulumiwa hajawahi kwenda shule na alikuwa akichunga mbuzi pamoja na wenzake wakati alipotendewa unyama huo.
Mimi mwenyewe nimeongea na nurse mwenye amefanya assessment ya msichana na aliniambia, "Mheshimiwa, nimeona kuna laceration."
And she was given treatment. She was given antiretrovirals to prevent against HIV. She was given emergency contraception to prevent against pregnancy.
Visa vya wasichana kubakwa vimekithiri pakubwa katika eneo hili. Miezi 6 iliyopita, msichana kutoka shule ya upili ya Fafi iliyoko Bura alinajisiwa na mtu anayemfahamu ingawa hakuna hatua yoyote imechukuliwa dhidi yake. Na si hayo tu, mwaka moja uliopita msichana mwenye umri wa miaka 9 alibakwa na kisha kuuawa eneo la Balambala. Mtuhumiwa anayehusishwa na kesi hii ya ubakaji amekana kuhusika kwake huku akitajwa kupewa hifadhi na walinda usalama.
Unajua wangesema pale iko msichana umerape, wangesema hivyo, mimi mwenyewe ningefuata mpaka polisi. Wangeniambia wameniachia fimbo tu, wanachapa pale.
Visa vingi vya ubakaji katika eneo hili la kaskazini mashariki, hususan jamii ya Somali, husuluhishwa kupitia njia hii ya wazee inayojulikana kama maslaha. Lakini kulingana na familia hii, wanasema kwamba kesi yao wanatarajia iweze kusuluhishwa kupitia sheria ya kitaifa.
Maslax baa la kala gaari jiro, saasoo arrintii ku dhammaan jirtay.
Tumetumia njia ya maslaha mara nyingi, lakini sasa tunawapa nafasi watoto wetu watumie mbinu ya kisasa ndiyo iwe funzo kwa wengine.
Na huku malumbano kuhusu kesi hiki yakiendelea, Amina atasalia tu kusubiri kutendewa haki baada ya kudhulumiwa. Hamza Yusuf, KTN Leo, Modogashe, katika kaunti ya Garissa.